Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameendelea kumshtumu na kumshambulia aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya Rigathi Gachagua kuhusiana na rambirambi zake ambaye aliweza kutuma kwa familia ya mchekeshaji na mzungumzia Mr. KK mwenyewe ambaye aliweza kuiaga dunia. Kulingana na Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa wapi wakati ambapo KK alikuwa anamtafuta akiomba usaidizi, wakati ambapo hata alikuwa anaiga sauti yake, lakini Rigathi Gachagua badala yake aliweza kumsaidia msichana mwingine badala ya kuweza kumsaidia Mr. KK, wakati ambapo KK alikuwa anaiga sauti ya Rigathi Gachagua. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wamefunguka na kuweza kumshambulia Riggy G, huku Fred Matiang'i akiendelea kupata umaarufu kutokana na kauli zake ambazo amekuwa akitoa hivi karibuni. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Wakenya wanasema kwamba Rigathi Gachagua alifanya makosa makubwa sana ya kutomtafutia kazi Mr. KK mwenyewe wakati ambapo alikuwa anatafuta angalau hata aweze kufanya mazungumzo na Rigathi Gachagua. Taarifa za ndani zikieleza kwamba mara nyingi Rigathi Gachagua alipokuwa anatafutwa alikuwa anahepa na akisema kwamba na KK alikuwa anamharibia heshima. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, KK aliweza kupoteza kazi kutokana na Rigathi Gachagua alikataa kuweza kumsaidia, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.